Erhard Mliansi ni Chief Marketing Officer wa makampuni ya Bosan Group, kampuni mama za Kiboko Paints, Plastic, MMA Steel na Kiboko Precoated Sheets. Leo tumefika hapa Kahama kukutana na wadau wetu ambao ni mafundi, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kukutana na mafundi nchi nzima. Imekuwa ni semina nzuri ya kupeana maarifa na kupata mrejesho kutoka kwao. Nimeshukuru, nimekuwa na mwitikio wa kutosha. Mafundi wametupa changamoto wanazokutana nazo kwenye shughuli zao, na sisi pia tumewapa technical know-how, yaani kwa maana mafunzo kulingana na bidhaa zetu. Ninaamini wamejifunza vya kutosha kuhusu bidhaa zetu, wamepata taarifa za kutosha kuhusu bidhaa zetu, na wao pia tumepata mambo mazuri kutoka kwao kama mafundi, na sisi kama wazalishaji tumekuwa na muunganiko. Sasa ninaamini watakuwa ni mabalozi wazuri wa bidhaa zetu kwa wateja wao. Yale ambayo walikuwa hawayafahamu sasa wameweza kuyafahamu, na yale ambayo walihitaji ufafanuzi kutoka kwetu tumewapatia.
Sawa, wito wako nini sasa kwa mafundi wa Kahama ambao umekutana nao?
Wito wangu kwa mafundi wa Kahama ni kwamba tuendelee kupenda vya nyumbani, Kiboko Paints, Kiboko Plastic, Kiboko Mabati. Hizi ni bidhaa ambazo zinazalishwa na viwanda vya ndani. Kwa wito wangu ni kwamba tuendelee kununua bidhaa za ndani ili kujenga uchumi wa taifa letu, lakini pili kutoa ajira za moja kwa moja kwa ndugu zao ambao wapo viwandani, na vile vile kuchangia pato la taifa.
Kwa majina naitwa Baraka Moshi Majengo, ni mwenyekiti wa chama cha mafundi ujenzi Kahama, kwa kifupi kinajulikana kama Chamauka. Kupitia semina hii sisi kama mafundi au kama umoja wetu huu, kwanza tunashukuru sana kampuni ya Kiboko Paints Tanzania Limited kwa kutuletea semina hii nzuri, ambapo wameweza kuleta bidhaa zao, material yao mazuri, mengine ni ya zamani, mengine ni ya kisasa zaidi, wameweza kutuelimisha. Kwa hiyo semina hii kwa sisi mafundi inazidi kutufanya tuweze kuongeza ujuzi zaidi kutumia bidhaa zao. Lakini vile vile tena kwa faida ya sisi mafundi tunaongeza kipato, maana tunapopata material mazuri hata wateja wetu ambao ni matajiri wanapotupatia kazi tunawaambia bwana, kuna material imekuja mapya, tunaongeza kipato na sisi, kipato cha mtu mmoja mmoja. Lakini vile vile kampuni haijaweza kutuacha nyuma, imeweza kutuchangia kiasi cha shilingi 100,000 kwa ajili ya mfuko wa Chamauka. Kwa hiyo vile vile nitoe shukrani zangu kwa kampuni hii, iwe na moyo wa kujitolea kama namna hii, na siku nyingine wanaweza kujitolea kwa kutusaidia kitu kikubwa zaidi.
Asante. Kwa jina naitwa Masudi A. Doto alimaarufu Kasanzu au White, ni fundi rangi wa Kahama mjini, pia ni fundi wa kutengeneza maandishi 3D, 2D na kufunga gypsum board, kuskim na uchoraji kwa ujumla. Leo nilikuwa nimehudhuria semina ya kampuni ya Kiboko. Kiboko kuna mambo ambayo nimejifunza mengi tu, wala sio madogo, mengi tu ambayo nimejifunza, nimeelewa ambayo nilikuwa siyajui. Na pia nimefurahia semina kwa sababu na wao walikuwa wanaelimisha kwa vitendo, hasa bidhaa yao moja ambayo ni gypsum, kama jinsi ya kuskim, jinsi ya uchanganyaji, lakini ni yale yale, sijaona kwamba kuna jipya sana. Kwa ndio vitu kama hivyo hapo ambavyo nimejifunza.
Inawanufaishaje nyie kama mafundi?
Kwa majina naitwa Mwasifu Isa. Semina yetu ya Kiboko imetuelimisha sana. Tulikuwa tunashukuru kwa kutuelimisha kufahamu material mapya yaliyoingia katika kampuni ya Kiboko Paints, na pia tumepata mafunzo mbalimbali kuona material mapya, skimming, mabomba na rangi za
Unawaambiaje mafundi sasa kuchangamkia fursa ya semina kama hizi pindi wanapojitokeza wadau ama makampuni?
Wito wangu kwa mafundi.